Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na kunyunyuziwa baraka za Mwenyezi Mungu kutoka katika neno lake ambalo tunaletewa na mtumishi wake Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate. Karibuni sana, tuendelee na kuinuliwa kiroho na kujengwa kiroho na pia kuongezewa matumaini kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Naomba mtazamaji ni kusalimie kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia akatupa hai kwa sababu ya upendo wake ambao anatupenda sisi. Kwa hivyo nakukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili tukabarikiwe pamoja. Karibu. Neno la Mungu ambalo ni wazo tutalitoa katika kitabu cha Wakolosai mlango ni wa 4, tusome mstari wa 2, na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya neno lako. Baba, naomba umsaidie mtazamaji na pia unisaidie ili tusikie neno lako. Nitumie kama chombo chako nikanene mapenzi yako, na kile umeandaa Mungu kikisha unipe kunyamaza. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Naomba tujifundishe kukaa katika maombi, kwa sababu mtazamaji wangu, kama vile Paulo alikuwa anapea ili kanisa la Wakolosai ya kwamba ni vizuri wakae wakidumu katika maombi. Na vile vile asubuhi ya leo nami naomba ili tukapate kujifundisha, kwa sababu tunapokaa katika maombi ndio tutapata kushinda kazi za shetani, kwa sababu tuko wakati mbaya, wakati ambao unahitaji tukae tukidumu katika maombi, tukeshe tukiwa tunaomba kwa sababu ya shida ambazo tuko nazo na tunapitia, kwa maana tunajua ya kwamba shetani yuko kazini, anaendelea na kututafuta kama Wakristo, anatafuta familia zetu, na ni vizuri tuendelee na kudumu katika maombi. Watazamaji Wakristo wenzangu, ni vizuri watu wa Mungu tuzidi katika kuomba, kwa sababu tunapokaa na kudumu katika maombi, milango mingine itafunguka ambayo shetani amefunga. Kwa hivyo ni vizuri tuzidi katika kuomba, kwa maana tunapoendelea na kuomba, tunapoendelea na kukaa katika maombi, hivyo hivyo Mungu anaendelea na kututia nguvu za imani kusimama, kwa maana tunayo nguvu za maombi. Kwa hivyo ni vizuri tuzidi kuomba ili tujengeke katika imani ama kwa imani yetu. Kwa hivyo tunapoendelea na kuomba, imani inaendelea na kukua. Tunapoendelea na kuomba, tunapoendelea na kukesha tukiwa kwa maombi, hivyo hivyo hata shetani mwenyewe hawezi pata nafasi kwetu, kwa maana maombi ni silaha, maombi ni silaha kwetu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, hii vile unaona shida kwako, endelea na kuomba, ngojea wakati wa Mungu, wacha kungojea wakati wa mtu, kwa maana mtu anaweza kawia, lakini Mungu aliye hai wakati wake ukifika, hivyo maombi yako yanajibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee na kuomba. Tunapoomba na kukesha, tusiwe kwa maombi ndio tupate nguvu za kushinda shetani. Kwa hivyo ni vizuri tujue tunapoishi kwa kuomba tutapata nguvu za kumshinda shetani, na kama utakuwa na nguvu za kumshinda shetani, hivyo hivyo utainuka.
Utaendelea na kuona ukipanuka kikazi, utapanuka kifamilia, utapanuka katika njia zako, kwa sababu unasimama katika maombi, unaomba. Na Biblia inatuambia ya kwamba tunapoomba tukiwa na shukrani kwa Mungu, kwa sababu tunapokuwa na shukrani kwa Mungu, hata kabla hatujajibiwa, unashukuru Mungu kwa sababu unaamini ya kwamba huyo Mungu aliye hai atafungua njia, atasimama nawe. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na shukrani kwa Mungu. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba wakati alipokuwa anapea kanisa ushauri na kwamba wanapoomba wawe na shukrani mbele za Mungu. Kwa hivyo hata wewe mtazamaji wangu, ni vizuri tunapoomba kumbuka kushukuru Mungu kabla hata hujajibiwa, kwa maana Mungu atakujibia, kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu. Hata tunapokuwa wakati wa usiku, simama, omba Mungu. Kwa wakati, nyakati zingine, wakati tumefikia usiku, wengine wanasahau na kuomba. Ni vizuri ujue ya kwamba unapozidi kuomba, unaomba asubuhi, unaomba kila wakati, kila lisaa, usiku unajipeana, unaamka usiku unamuomba. Hivyo hiyo ndio njia ambao itakao tusaidia kumshinda shetani, magonjwa ambayo tuko nayo, shida ambazo tunazopitia, kazi ambazo tunahitaji. Jibu liko kwa maombi. Dumu katika maombi, dumu katika kukesha kwa kuomba, ukijua ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe na atakusaidia, atafungua milango hiyo ambayo imefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo endelea na kuomba, mtumainie Mungu na atakutendea mema. Watu washangae, maadui wako washangae, kwa maana unasimama na maombi pamoja na kushukuru. Kwa hivyo neno la Mungu la asubuhi ya asubuhi ya leo inatuelekeza ya kwamba ni vizuri kukaa katika maombi, tusilegee kwa kuomba. Mtazamaji wangu, Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi mara tena kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo umetenda nasi. Hivyo Mungu, naomba ukapate kutusaidia ili utufundishe jinsi ya kuomba, kwa sababu hakika tunahitaji maombi, tunahitaji kusimama na kuomba, kwa sababu shetani yupo kazini, anatuandama kila wakati, analeta magonjwa ya aina tofauti. He Mungu, naomba ukasimame nasi na ukatupe nguvu za kuomba ili tukajengeke kiimani. Yesu, naomba ukatende na ukafungue milango yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tawala na ujidhihirishe katika jina la Yesu tumeomba. Amen, amen.
Kukaa katika maombi. Hakika maombi ndiyo nguzo yetu. Ukikaa maisha ambayo siyo ya maombi, hata wewe mwenyewe utaweza na kujua kwamba kuna kitu ambacho umekosa. Lakini ukikaa maisha ya maombi, utakuwa unaona tu kila wakati ni Mungu ameweza na kukuvusha, ni Mungu ameweza na kukusaidia, ni Mungu ameweza na kukuinua, ni Mungu ameweza na kukutetea, ni Mungu ameweza na kukupigania. Maana kuna mengi ambayo shetani hutupangia, kuna mengi ambayo shetani huamua, lakini kupitia kwa maombi, maana wewe umekuwa mwombaji kila wakati, Mwenyezi Mungu anakutetea, Mwenyezi Mungu anakupigania. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tukae maisha ya maombi kila wakati. Kumbuka kuomba kila wakati, kuomba asubuhi, kuomba ukitembea, yani wakati wowote ule, usiku unapolala, umkumbuke tu Mwenyezi Mungu. Omba kila wakati, hata mengi ya kuongea, lakini kaa maisha ya kuomba kila wakati, na hakika utaweza na kuona kwamba Mwenyezi Mungu amekutendea, Mwenyezi Mungu amekufanyia mengi. Ni siku ambayo ndugu zetu, dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada ya baraka, ibada ambayo Roho Mtakatifu hata yeye ataweza na kufanya kazi ndani yenu. Kwa wale ambao mtaweza kuwa na hafla tofauti tofauti, wengine maybe mnalia ni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, wengine hata siku ya leo ndo siku ya kuwapumzisha. Mungu na wafariji, Mungu wapanguze machozi na pia kaweza na kuongezea nguvu. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mko na sherehe za kufurahia, huwa ninawakumbusha tu wakati ambapo mnafurahia, mkaweze na kufurahia kwa njia ambayo inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu.
Mtembee pamoja naye na neema yake iwatoshe. Bye bye.